Wanazuoni wanatuambia la budda an yakuna balighan, lazima huyu anayeacha anayetoa talaka mume awe ameshabaleghe, kwa sababu upo uwezekano mtu akaoa hali ya kuwa bado hajabaleghe, akapewa mke.
Ndio. Kutoa mke.
Kwa kuwa amepewa mke kabla ya kubaleghe, haiwezekani sasa hivi akataka kutoa talaka hali ya kuwa hajabaleghe. Wanazuoni jambo hili wanalikataa, wanasema mazali hujabaleghe, wewe hutakiwi kutoa talaka. Na hii ndio kaulul jamhur, kwamba wao wanakubaliana kwamba mtoto mdogo aliyekuwa hajabaleghe hawezi akatoa talaka.
Kabla hatujaendelea hapo hapo, labda kuna hekima gani wakati ambapo anaruhusiwa kuoa, kwa nini asiruhusiwe kutoa talaka?
Swali zuri, mashallah. Tunaambiwa kwamba wali yoyote kazi yake kubwa ni kumpa maslaha yule ambaye yupo chini yake.
Chini yake.
Kwa hiyo kama baba ana haki ya kumpa maslaha mwanawe wa kike. Kwa hiyo tunaambiwa mtoto mdogo wakati baba anaenda kumwozesha, maana yake ameangalia maslaha ya mwanawe.
Mtoto.
Mtoto wake anajua hapa nikimwozesha mapema labda ataondokana asija kazini labda mathalan, au kuna sababu fulani. Kwa hiyo haya ni maslaha. Kwa hiyo wali amempa maslaha mwanawe.
Nawe.
Lakini leo tunamkataza, tunamwambia we huwezi kutoa talaka kwa sababu unapotoa talaka yale maslaha yanaondoka, kwa sababu kuna haki nyingi ambazo zimefungamana baina ya huyu mtoto pamoja na yule mke aliyeoa. Kwa hiyo endapo itatoka talaka, tunasema kwamba hapa kuna hukuki zitaondoka, kuna mambo mengi ambayo yataondoka.
Takosekana.
Sasa na wewe mtoto huwezi ukajua, kwa sababu ya akili yako vipi, ni bado ya kitoto. Kwa hiyo huwezi ukajua kwamba mimi nikimwacha huyu labda mwisho wake nitakuwa sipo naye, labda itakuwa hivi. Kwa hiyo kwa kuwa huwezi ukajua mwisho wake, tunakwambia kwamba we huwezi ukatoa talaka.